Yes, ni kikosi cha wananchi Young Africans kikiwa katika uwanja wa mazoezi kama ambavyo naona hapo, wanajitahidi kuonyesha kile ambacho wanaweza kukifanya katika mechi serious, na imekuwa ni moja kati ya timu tishio mara baada ya mchezo wa dabi kuahirishwa. Young Africans imeingia kambini tena kuhakikisha wanafanya maandalizi jadidi, maandalizi lukuki ili kujiweka sawa kwa ajili ya mchezo unaofuata dhidi ya Songea United. Na so far so good ni kwamba tunafahamu juu ya umuhimu wa mechi hiyo, mechi moja kati ya mechi ambazo of course ziko of course ni itakuwa ni mechi ngumu kutokana na ukweli kwamba kocha wa Young Africans ni mpya katika mashindano haya ya kombe la shirikisho, na usione ajabu, of course kuna vitu ambavyo ukiambiwa kwa jicho la kawaida unaweza kuona ni kitu ambacho hakiwezekana, lakini katika football ni kitu ambacho kinawezekana. Unaweza kusema kwamba Young Africans unaipa 100% ya kuweza kuipiga Songea United, lakini finally ukaona vitu vinakwenda tofauti, yani matokeo yanakuwa tofauti na mwisho wa siku Young Africans inapata tabu, mwisho wa siku inapoteza mchezo na pengine kutolewa kabisa katika mashindano hayo. Ni kitu ambacho kinawezekana kwenye football, ni kitu ambacho ni possible, yani ni possible kweli kweli, it is possible 100%. It is possible 100% due to the fact that Young is a club of the, of course, people to whom they believe on the qualities of their players, the quality of their team. Of course, having the best players like Aziz Ki, Stefan Pacome, Pedro Zouzoua, Prince Mpumelelo Dube makes, of course, makes the sense of confidence, makes the sense of trust to the fans. Of course, the fans have always been trusting their players, and the same thing to the players have been trying to impress the fans. Ni kitu ambacho kina happen, lakini mpira ni mchezo wa ajabu sana. Mpira ni mchezo ambao uweze kusema who is going to yani kwa 100%.